Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu na ukumbi, nitatoa mfano wa vitabu vitatu tu ambavyo ni mashuhuri, vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa, kuonesha namna gani maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa wanavyovifanyia tahrifat, mabadiliko, kuvipotosha vitabu vyao kwa kuficha haki na kudhihirisha batili kwa makusudi, kwa sababu ya kulinda akida zao ambazo ni akida batili. Katika kitabu cha Musnad Abi Yu'la Al-Musili juzuu ya 13 ambayo imehakikiwa wa kharaja ahadithahu Hussein Salim Asad. Hichi ni kitabu cha Imamu Al-Hafidh Ahmad bin Ali bin Al-Muthanna At-Tamimi, kwa maarufu anaitwa Abi Yu'la Al-Musili, ambaye ameishi katika miaka ya 210 mpaka 307 Al-Hijri. Katika kitabu chake hichi ambacho kinaitwa Musnad Abi Yu'la Al-Musili, kitabu maarufu, ukisoma riwaya ya 7421 inasema hadathana Ahmad bin Ibrahim ad-Dawraqi samahani, qala hadathani Hajjaj bin Muhammad hadathana Shu'ba an Abi Hamzata jaruhum an Humaid bin Hilal an Abdullah bin Mutraf an Abi Barzata Al-Aslami qala kana abghadha al-ahya'i ila rasulillahi Banu Umayyata wa Thaqifa wa Banu Hanifata. Walikuwa katika watu ambao wako hai ambao walikuwa ni chukizo kubwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni Banu Umayya na Banu Thaqif na Banu Hanifa. Makabila haya matatu yalikuwa ni chukizo kubwa, Mtume hayapendi, hakupendezwa na watu wa makabila haya kutokana na uchafu wao waliokuwa wanao kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu, na katika uoni wa wahi wa Mtume aliyaona haya. Kwa hivyo wametajwa kwa majina hapa makabila matatu haya, Banu Umayya na Banu Thaqif na Thaqifu hawa, na kabila la Abu Hanifa ambao liko Al-Yamama ambalo ni kabila la Musailama Al-Kadhab. Kwa hivyo tuangalie vitabu vingine wanasema nini au wameifanya nini riwaya hii. Naam, wanaweza kusema riwaya hii ni dhaifu, lakini tutakuta kwamba katika hashia ya Hussein Salim Asadi hapa anasema isnaduhu hasan min ajli Abi Hamza Abdurrahman bin Abdullah Jaru Ash-Shu'ba wa akhrajahu Ahmad, inaelezea. Kwa hivyo isnaduhu hasanun, kwa hivyo ni sanadi yake ni hasan. Tuangalie sasa maulama wa Al-Sunna wal Jamaa wameifanya nini riwaya hii, kwa sababu wametajwa mabwana zao hapa Bani Umayya, lazima watawatoa Bani Umayya katika uchukizo la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, ndugu Waislamu, ama katika kitabu cha Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal ambacho kimehakikiwa na Shuaib al-Arnaut, hii ni juzuu ya 33. Nitasoma riwaya nambari 19775. Riwaya inasema an Abi Barzata qala kana abghadhu an-nasi au abghadha al-ahya'i ila rasulillahi Thaqifu wa Banu Hanifata, waliochukiwa zaidi na Mtume katika waliokuwa hai ni Banu Thaqifi na Banu Hanifa. Hapa wametolewa Banu Umayya. Utaona hiyo taharifu iko wazi na utakuwa akili kichwani mwako kwa nini Banu Umayya wametolewa katika riwaya hii, ni kwa sababu ya Muawiya na kwa sababu ya Yazidi. Kama tunavyoona leo watu wanatoka wazi wazi katika vita ya Syria, walioshinda vita huko Syria wanajinasibisha kwamba imamu wao ni Muawiya na imamu wao ni Yazidi, na wanajiita kwamba wao ni ahfadi Muawiya, auladi Muawiya, watoto wa Muawiya. Kwa hivyo utajua kwa nini riwaya hizi miaka nenda miaka rudi zimebadilishwa, kwa sababu ya mchezo mchafu wa kuficha haki kuhusu namna gani uhusiano wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na Muawiya na kizazi chake. Kwa hivyo unapoona vitabu hivi vinapotoshwa, vinabadilishwa tangu zamani, hichi kitabu kiko kwa zaidi ya miaka 1000, lakini wamechezea riwaya hizi, na leo mchezo wao tunauona dhahiri shahiri wakijinasibisha na Muawiya na Yazidi, licha ya uchafu ambao Muawiya alifanya, licha ya mauaji ambayo Yazidi aliyafanya ya kizazi cha Mtume. Wanatoka watu ambao wanajitia kwamba ni Waislamu, wanasali khamsa salawat, wanajinasibisha na Muawiya na wanamtukuza Muawiya. Kwa hivyo riwaya hii ambayo unaiona katika kitabu cha Musnad Ahmad bin Hanbal, riwaya 775 imewatoa Bani Umayya katika riwaya ambayo Mtume aliisema katika kitabu cha Musnad Abi Yu'la al-Musili. Makabila matatu kule yametajwa, hapa makabila mawili tu wametolewa Bani Umayya. Naam. Kwa hivyo tukiendelea na kitabu cha tatu kinachoonyesha tahrifat, upotoshaji na kubadilisha kwa maneno, kubadilisha kwa riwaya za Mtume ambazo ni sahihi, tuende katika kitabu maarufu kinachoitwa At-Tarikh al-Kabir au Tarikh Ibn Abi Khaythama, sehemu ya pili hii, tahqiqi Salah ibn Fathi Halal. Naam, nitasoma riwaya ya 3159. Riwaya hii inasema An Abi Barzata qala kana abghadha an-nasi au al-ahya'i ila rasulillahi banu fulanun banu fulanin wa Thaqif. Haya, hapa ndio pametajwa fulani kabisa, jina limefichwa. Naona riwaya inasema waliokuwa mtume akiwachukia zaidi ni Banu Umayya, naona, na Banu Thaqif na Banu Hanifa. Lakini riwaya iliyomo katika Tarikh al-Kabir ya Ibn Abi Haythama inasema kwamba waliokuwa kichukizo zaidi na mtume ni Banu fulani. Haya, akisema Banu fulani ndio nani? Ndio ushawajua hao, huwajui, washafichwa hao. Bila shaka hawakutaka kwamba Muawiya na Bani Umayya watajwe katika riwaya ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wamesema Banu fulani wa Thaqif. Hawa Thaqif wenzangu mie wanatajwa kila wakati. Lakini Banu Umayya hawatajwi, mara wanatolewa na mara nyingine wanaandikwa Bani fulani. Kwa hivyo ndugu zangu, mnaoyaona yanaendelea Syria, kwamba wanajinasibisha kwamba wao ni watoto wa Muawiya, kwa hivyo wafuasi wao na babu zao ndio waliovibadilisha vitabu hivi, vitabu vyao kwamba wasijulikane ule unafiki wao na uchafu wao isije kajulikana, kuonesha kwamba Muawiya alikuwa hapendwi na Mtume na kabila lake lilikuwa ni chukizo kubwa kwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na tunajua Bani Umayya walifanya nini juu ya kizazi cha mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukienda katika kitabu hicho hicho cha Tarehe Ibn Khaythama tukasoma riwaya nambari 3141, vitabu vyote hivi nitaweka ukumbini, vinasema kwamba kana abghadha an-nas au al-ahya ila rasulillahi banu fulani wa banu fulani wa banu Hanifa. Fulani nyingine imeongezeka hapa katika riwaya hii, banu fulani hawajulikani banu nani, wa banu fulani hawajulikani banu nani au fulani, wa banu Hanifa. Mwisho ndio kunatokea banu Hanifa. Hawa ni wenzangu mie, hawa panatajwa kila wakati, hawana bahati hawa. Unaona? Sasa tukiona watu wanacheza na dini kama hivi kwamba wanabadilisha riwaya, wanabadilisha maneno ya Mtume, hii ni tabia ya Mayahudi na Manasara kama ilivyosema katika Qur'ani, yuharifuna alkalima an mawadhihi, wanaondoa maneno kutoka kwenye sehemu yake ya asili, wanabadilisha maneno. Kwa hivyo hii ni tabia ya Mayahudi na Manasara kama Qur'ani inavyosema. Naam. Tabia hii ya maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa kubadili maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama au kuyapa tafsiri nyingine isiyokuwa sahihi ni tabia ya Mayahudi na Manasara kama ilivyotajwa katika Qur'an al-Karim. Tukisoma Qur'an al-Karim katika surati al-Baqara aya ya 75, aya inasema afatatma'una an yu'minu lakum waqad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Naam, kuonesha kwamba hili ni kemeo kubwa sana. Vipi inaweza kwenu mkapewa matumaini, mkaachwa kwenye matumaini, au pakaaminiwa kwamba mtakuwa waumini, wakati kundi katika nyinyi walikuwa wakisikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, thumma yuharrifunahu, kisha wanayapotosha baada ya kuyafahamu maneno hayo. Na hii ni tabia mbaya. Walijua kwamba Bani Umayya walilaumiwa, Bani Umayya kwa mujibu wa utabiri wa Mtume watatenda maovu, lakini bado wanaficha maovu yao kwa kuondoa ule utajo wao katika maneno ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ama katika sifa nyingine ya Mayahudi na Manasara ambayo maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa wanafanana na maulama wa Kiyahudi, inasema min alladhina hadu yuharrifuna alkalima an mawadhi', wale waliokuwa ni Mayahudi walikuwa wakipotosha maneno, wakiondoa maneno kwenye sehemu zake za asli, wayakuluna samina wa asaina, na wakisema tumesikia na tumeasi, wasma ghaira musma'in. Naam, kwa hivyo hiyo ndiyo kauli zao, na hiyo ni surati Nisa sura ya 4 aya ya 46.
Na mwisho Mwenyezi Mungu anasema walakin la'anahumullah, lakini Mwenyezi Mungu akawaalani bikufrihim, kwa ukafiri wao, fala yu'minuna illa qalila, hawataamini isipokuwa wachache. Na tunaona kwamba hao wachache waliogundua hila hizi kina shekhe wetu Mwenyezi Mungu ampe taufiki zaidi Ali bin Umar, wanalaumiwa katika ukumbi wa Nuru ala Nur kwa sababu ya kuzungumza ukweli huu wa kubadili maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama katika surati Al-Maida inarejewa tena uovu huu wa Mayahudi na Manasara, ili maulama wa Kiislamu wasije wakagauka kufata sunna zao, lakini bahati mbaya Waislamu tayari wameshafata tabia hizi na mwendo wa Mayahudi na Manasara. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Maida aya ya 13, fabima naqdhihim mithaqahum la'annahum, baada ya kupinga ahadi zao na kutengua ahadi zao, la'annahum, tukawalani, waja'alna qulubahum qasiyatan, tukajalia mioyo yao ikawa migumu. Yuharifuna alkalima. Je, maulama wa ahli sunna nyoyo zao zimekuwa ngumu hadi kufikia kupotosha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa sallama kwa kuficha batili na uovu wa Bani Umayya na Muawiya na Yazid. Kwa hivyo yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi wa nasu hadha mimma dhukiru bih, wakasahau yale mema waliokumbushwa huko nyuma kwamba hawa walikuwa ni chukizo kwa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, Mwenyezi Mungu anazungumza wazi kwamba tabia hii itaendelea tu kwa Mayahudi na Manasara, illa qalila, isipokuwa wachache, minhum, isipokuwa wachache kati yao. Naam, fa'fu anhu wasfah inna Allah yuhibbul muhsinin. Tunaambiwa Mwenyezi Mungu anawaambia basi mtume awasamehe. Lakini hawa watasamehewa namna gani hawa Waislamu ambao tayari wanasema wao ni khairu umma? Khairu umma, wanachinjana wenyewe kwa wenyewe, wanauana wenyewe kwa wenyewe na wanapotosha riwaya za mtume wao. Haya ni matatizo makubwa sana. Ama katika aya ya mwisho ambayo nitapenda ni isome ni surati Maida tena aya ya 41 ambayo ukiisoma yote utakuta tena anasema ya ayuha rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr min alladhina qalu amanna biafwahihim, usihuzunike na wale watu ambao wanakimbilia kwenye ukafiri miongoni mwa wale waliosema tumeamini kwa midomo yao, walam tu'minu qulubuhum, wakati nyoyo zao hazikuamini. Wa min alladhina hadu, na wale waliokuwa ni Mayahudi, samauna lilkidhbi, wanasikiliza uongo, samauna liqaumin akharin, huwa ni majasusi wa kaumu nyingine, lam yatuka, ambao hawaja kufikia wewe, yuharifuna alkalima, sifa yao ni ile ile moja, wanapotosha maneno min ba'd mawadhih, kwenye sehemu zake za asili. Naam, kwa hivyo hii ndiyo tatizo kubwa sana ambalo nilipenda nilizungumze kwamba maulama wa Ahlusunna wal Jamaa wamechukua tabia za Mayahudi na Manasara katika kubadilisha tafsiri ya Qur'an al-Karim. Siku za mbele inshallah tutatoa darasa muhimu kuonesha zile aya za Qur'an al-Karim zilizopewa tafsiri nyingine kwa ajili ya kulinda maslahi ya batili ya madhehebu ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Leo tumezungumza riwaya hii moja tu ambayo wameficha jina la Bani Umayya katika riwaya hii kwa ajili ya kulinda maslahi ya Muawiya na Yazidi na kulinda uchafu uliofanywa na Yazidi na Muawiya katika kukiteketeza kizazi cha mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Nikutakieni kila la kheri, ahsanteni sana kwa kunisikiliza, walakum minni jazili shukr, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.